Huduma ya Ukombozi, Ukombozi Media, tumefunga safari mpaka eneo ambalo kongamano linatakiwa kufanyika, Kilimamoja kwa Nabii, ambapo pia alikuwa anaishi nabii zamani, kuelekea kishindo cha mwaka 2024. Ni kongamano la mtaa kwa mtaa, operation tokomeza magonjwa sugu na roho za kichawi ambazo zimekuwa zikiwaandama watu wa Mungu. Na hapa nimekutana na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace Amos Akio.
Grace Amos Akio, umelipokeaje au umepokeaje taarifa za kongamano hili linalotakiwa kufanyika huko Kilimamoja?
Hakika kongamano hili litakuwa vizuri na tunalifurahia sana kwa sababu sisi Wakristo tunapenda sana mtu anayeshirikisha, lakini huduma zake zinaonekana. Hakika tunashukuru Mungu, tunaliombea ile siku ifike salama. Ndio.
Nyie kama kwaya mmejipangaje kwa ajili ya kuja kuhudumu pamoja na praise team ya Ukombozi TV?
Sisi kama kwaya tuko vizuri, sisi tunaitwa kwaya ya Imani kutoka Kilimamoja. Tuko tayari na tunajiandaa kwa ajili ya kongamano hilo ili kutumbuiza, lakini pia kupokea ule ujumbe wa Mungu ambao Mungu ameuweka kwa mtumishi wake.
Ninafahamu kwamba wewe ni mwimbaji na nimeshasikia baadhi ya nyimbo zenu. Unazungumziaje albamu ambayo mnakwenda kuizindua kesho kutwa inayokwenda kwa jina la Imani ya Ibrahimu?
Hakika tumejiandaa vizuri na tunaizungumzia kuwa sisi albamu hiyo itakuwa ni ya tatu, lakini tumejiandaa kwa sababu tunajua ujumbe tunaotoa hakika una mafunzo mazuri, lakini pia dunia inaupokea. Tuko vizuri, tuko vizuri na tunaomba Mungu atuwezeshe tuweze lile tukio kufika salama. Ndio.
Na hapa kufuatia kongamano hili kuna watu ambao watakuja wanahitaji CD. Kwa habari hapo mmejipangaje pia?
Naamini kabisa CD tuna uwezo wa kutoa, lakini pia tunataka kushirikisha jambo jipya. Tunataka kufungua akaunti yetu ambayo ni ya TV ambayo tutaonekana dunia nzima. Tunaenda kileo, hatuko tena kizamani. Ndio.
Basi labda moja kwa moja uende ukanikaribishie marafiki zako wasiopungua watatu au wanne kwa majina, wakaribie kwenye kongamano kubwa ambalo linatarajika kwenda kufanyika hapo Jumatano hii.
Asante sana. Wa kwanza kabisa namkaribisha dada yangu ambaye anaitwa Elkanani Gabrieli au Elkanani Aseri Pallangyo akaribia ile siku. Lakini pia ninaye makamu wangu anayeitwa Erasto Kitomari, namkaribisha siku ile. Lakini sio yeye tu, ninaye mwingine mpenzi wa kwaya ambao anaitwa Happiness Mirisho au Happiness Senyaeli Kimuto. Lakini pia yuko Pendo ambao ni mtoto mzuri mwimbaji wa sauti ya tatu ambao namtegemea sana. Namkaribisha pia kwenye kongamano lile ambao ni Pendo Mungure. Hakika yupo Esther Felemoni au Esther Petro Akio. Naye namkaribisha kama mwimbaji sauti ya pili.
Watanzania wamekusikia ulivyowakaribisha marafiki zako hao kufuatia kongamano kubwa ambalo linatarajika kwenda kufanyika. Nikuombe tu kwamba siku hiyo usikose.
Sitakosa na naomba uzima kwa Mungu.
Amina. Na habari kubwa kabisa ya kongamano kishindo cha mwaka 2024, operation ya mtaa kwa mtaa, kongamano la kutokomeza roho za kichawi na za kiganga. Mimi ni Enoki Akio, nyuma ya kamera yuko Dr. Imani Michael.